Natamani kuwa star. Natamani kuwa maarufu. Natamani kutimiza ndoto zangu. Naomba unisaidie Kevi.
Ah, hapo sasa ndo umenyosha maelezo vizuri, sababu uko unanichanganya eh? Ah, sasa umeongea vizuri, na mimi labda nikutoe wasiwasi tu kuwa nitakusaidia na nitahakikisha unakuwa star, unakuwa mtu maarufu, unakuwa mtu mkubwa kwenye nchi hii. Hakuna sehemu utaenda wewe watu wasikujue, hakuna sehemu utaenda wewe watu wasikuheshimu. Nitakufanya uwe mtu maarufu kuliko unavyotegemea wewe.
Kweli Kevi?
Hilo niachie mimi na nakuahidi, hilo niachie mimi, talitimiza. Sawa
Asante sana. Nitafurahi sana. Nini tena?
Jamani, si tumeshaongea lakini
Tumezungumza kuhusu nini?
wewe umeniambia kuwa unataka kuwa mtu maarufu, unataka kuwa star, unataka kuwa mtu mkubwa kwenye hii nchi eh? Na umeniomba mimi nikusaidie, si ndio?
Lakini sio kihivi Kevi.
Ah, nisikilize mrembo, nisikilize sawa. Mimi nimekuahidi na narudia kukuahidi tena, nitahakikisha unatimiza ndoto zako, nitahakikisha unakuwa mtu mkubwa, unakuwa mtu maarufu. Lakini mimi nakuhitaji kwa usiku mmoja tu eh? Usiku mmoja tu, na hii sio kama unanilipa, sio malipo, ni kama asante tu. Mtu aliyekusaidia kitu nampa asante, kuna ubaya gani kwani hapo? Mm? Mbona kama unataka kukubali wewe? Unajua nikwambie kitu kimoja, hakuna sehemu ambayo watu huwa wanaumia kama pale wanapokuwa na uhitaji. Sehemu kama hii, sasa umekutana na mtu inakwambia wewe, mimi nitakutimizia ndoto zako, nitakufanyia kila kitu, nitakubadilisha maisha, sijui nitakupa hiki, nitakupa kile. Wewe tayari. Watoto wa kike wengi sana wanachinjwa sehemu kama hizi, na sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume. Mimi nakwambia.
Sasa Kevi, tufanye nini ili tusipitie kwenye wakati mgumu kama huu?
Ah, cha kufanya hapo ni kutazama tamthilia yetu ya The Chase, kwa sababu tamthilia hiyo imebeba majibu yote. Ukiitazama tamthilia hiyo utapata majibu ya maswali yako yote unayouliza.
Ndugu zangu, nawaomba kwa pamoja twende tukaitazame tamthilia yetu ya The Chase ili tupate majibu ya changamoto tunazopitia katika maisha yetu.
Na pia waambie inatoka lini. Kwa hiyo sasa hizi huu msuko unaitwaje?
Unaitwa Kibinakoe.
Kibinankoe? Eh. Ana, mimi nataka nikuulize swali moja. The Chase series yetu mpya, wewe unaionaje?
Ah. Yaani katika uzoefu wangu mimi kuanzia niweze kufuatilia movie na tena nilivyo mfuatiliaji movie hodari kwa hapa Bongo hakuna movie ambayo ni bora kama ile. Yaani itatikisa.
Sio kwamba una kipamba kwa sababu ni kitu chenu.
Eh. Ndio maana nimekuambiaje, hapa Bongo mimi ni mfuatiliaji movie sana. Hii movie, yani sitaki kuongea sana. Kwa ambao wataangalia hii movie, wataungana na mimi kwenye comment hapo chini.
Sawa, waambie watu kazi yetu.
E bwana.
Una haraka wewe mama wewe. Waambie watu sasa kazi yetu inapatikana lini na inapatikana wapi na inaitwaje?
E bwana we. Movie yetu kwanza kwa jina inaitwa The Chase. The Chase, eh? Inapatikana Donta TV, YouTube. Itatoka siku ya Jumatatu saa 6 mchana. Muda uzingatiwe, saa 6 mchana. E bwana, usipange kukosa. Mimi mwenyewe tu ni mcheza movie lakini naangalia kwa sababu ni kitu fire.
Kwenye mcheza movie hapo iweke vizuri. Sema muigizaji. Ukisema mcheza movie kuna ile mcheza wanaweza wakakufikiria hivyo.
Mwigizaji. Mwigizaji. Bwana, msipange kukosa.
Sawa, mcheza
Mwigizaji.
Mcheza
Mwigizaji.
Wewe umesema mcheza nini?
Aibu utaona wewe.
Tamthilia yetu pendwa inatoka siku ya Jumatatu saa 6 mchana
na itapatikana YouTube channel ya
itaruka kwenye chaneli yetu pendwa ya Donta TV.
Hii sio ya kukosa.
Sio kukosa kabisa jamani.
Basi twende sasa kama tulivyokubaliana, si usiku mmoja tu.